Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Kuna unyama ambao umeanza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere Girls wameweza kufungiwa kwenye chumba kimoja wasije wakajiandaa, yaani rehearsal, waipitie play yao ambayo walikuwa nayo kwa minajili ya kuweza kuonyesha talanta yao siku ya Alhamisi. Kulingana na taarifa ambazo tuliweza kupewa mapema na Bwana Cleophas Malala kabla hajaweza kukamatwa, wanafunzi hawa walikuwa wanapaswa kuweza kufanya rehearsal. Hata wewe unajua kipindi ambapo mmeweza kufika nationals, kabla mjaenda pale mbele pa invigilators, wale ambao wanawaangalia muweze kuwaonyesha ni kipi ambacho mko nacho, lazima kwanza muweze kupitia mwelekezi wenu awapitisha, waambie hapa sio kuzuri. Kama mimi nilikuwa kipindi kimoja back 2017 nilikuwa kwenye drama. By the way, mimi nilikuwa napenda drama sana. Ukiangalia ama ukikumbuka vizuri, wanafunzi ambao wanapenda mambo na journalism, walimu walikuwa wanapenda sana kuwaweka kwenye drama festival, wanawapea mashairi munahana hapa na pale, Yaani wanapea comedy pamoja na mambo mengine. So kabla mjaenda kuonyesha ule ubora ambao mko nao, lazima muweze kurias. So wanafunzi hao wa shule ya upili ya wasichana ya Butere Girls wamezuiliwa wasije wakafanya rias, wamefungiwa kwenye chumba kimoja, hakuna mwenye anatoka, hakuna mwenye anaingia. Sasa mimi najiuliza hivi, hawa watoto endapo wanataka kuenda haja ndogo ama haja kubwa, kwa sababu sisi ni wanadamu, watapitia wapi?
Nifungulieni bana niende bana. Mnanishika nimefanya makosa gani? Nifungulieni, nataka kuenda bana. Ama mniambie nimefanya makosa gani? Kuandika mchezo wa kuigiza. Ambia DCI hao wafungue barabara. Mimi niende. Wanasema wananiarrest, wananiarrest kwa nini? Wamefunga barabara kwa sababu yangu. Mimi mnajua vizuri sana mimi ndio mwandishi wa mchezo wa kuigiza wa Echoes of War. Na mnajua vizuri sana High Court ilipeana order ya kwamba mchezo huo uperformiwe hapa Nakuru, na High Court yenyewe ikapeana order kwamba watoto hao watayarishwe kuenda kwenye stage na mimi ambaye niliandika play yenyewe. So nimekuja hapa leo kuhakikisha kwamba watoto wamekuwa ready kwenda stage. Wameambiwa wataperform kwamba kesho asubuhi saa 1. You can imagine watoto wamesafiri usiku nzima kutoka nyumbani, wakifika Butere leo asubuhi saa 12, wakawekwa kwenye basi wakasafirishwa mpaka hapa Nakuru, na wamefungiwa kule ndani, hawezi toka hata kwenye chumba, wamefungiwa kwa room kwamba watoto hawezi toka hata nje, ati wakae pale ndani, na wamekataa kwamba waperform kesho saa 1 asubuhi. Hawajajitayarisha, vitu zao haziko, wengine hawajafika, na tuko na court order. Mimi polisi wanakuja kunishika mimi, wanasema kwamba mimi nilifanya makosa kuandika mchezo huu. Tangu lini serikali ya William Ruto mnashika watu kwa kuandika play, mchezo wa kuigiza? Mnanishika kwa sababu ya kuandika play. Mmekuja na maaskari wengi hapo, wamekataa nisitoke. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station. Nashikwa, hawaniambii jambo lolote. Huh? They are not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI. Over 50 DCI wamekuja hapa kunishika. So nauliza, what is it? It's just a play. It's just a play. Wenyewe wale watu ambao wananishika hawajaona mchezo wenyewe.
Na nimekuwa nikiwaeleza makosa ambayo Butere Girls wamefanya, na sio makosa makubwa, ni kwa sababu waliweza kuunda maigizo play ambayo inasema kwamba Kasongo must go.
Who must go? Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises.
Hii play inaangazia yale matatizo ambayo Wakenya tunapitia, kama vile tunaongezewa ushuru. Watoto hawa kwenye kanda ambayo iko hapa chini, sitaki niweze kuirudia, waliweza kusema kwamba ni aibu sana mpaka taifa kuongezea vitambaa vya sodo, yani always taxes. Ni aibu sana kuona taifa linawaongezea wananchi wake ushuru mkubwa. So wakasema kwamba Kasongo must go. Kutokana na hayo, State House ikajaribu kupiga simu hii shule izuiliwe isije ikaonyeshana ubora wao wa utunzi ya yale ambayo Wakenya wanapitia. Ila mahakama ikaweza kusema kwamba wacha hawa watoto wasonge mbele. Kipindi ambapo hawa watoto wameweza kufungiwa kwenye room, wasije wakatoka, wasije wakarihas. Cha kushangaza ni kwamba wapenzi watazamaji, wamepangiwa kuja kuperform hiyo play yao siku ya Alhamisi kuanzia saa 12 na dakika 15 asubuhi mpaka saa 12:40 asubuhi. What a shame! Kama hawataki hao watoto waweze kuonyesha yale ambayo walikuwa wamejiandaa kwayo, si wawaambie warudi nyumbani? Mbona wawaambie kwamba wakuje kuchezesha hiyo play yao saa 12 na dakika 15 mpaka saa 12:40 asubuhi? What a shame! Furthermore, ninaambiwa kutoka upande wa Nakuru, kipindi ambapo wameweza kusema kwamba saa 12 na dakika 15 mpaka saa 12:40 ndio watakuja kuonyesha hiyo play yao, hakuna Mkenya ambaye anaruhusiwa kuingia ndani hiyo hall. Mtu ambaye ataingia kwenye hiyo hall ni yule mwenye yuko na badge, kumaanisha ni nani? Invigilator. Wanahabari wameweza kuzuiliwa wasije wakaingia pale ndani, kumaanisha kwamba serikali imeweza kukataa hao watoto wasije wakachezesha hii play, kwa sababu sisi Wakenya tulikuwa tuna project kwamba kwa bahati mzuri wakipita wataelekea Ikulu Kuu waende kumuonyesha William Ruto mateso ambayo wananchi wanapitia, lakini kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, hawa watoto hata wakipita number 1 hawawezi wakapewa, kwa sababu number 1 wamefungiwa, number 2 wameambiwa waweze kuperform saa 12 ya asubuhi na dakika 15 mpaka saa 12:40. Wengine hawatakuwa wameamka. Cha kushangaza zaidi, kipindi ambapo sasa walikuwa wanamkamata aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala, ambaye ni mtunzi na mwelekezi wa hii play ya Butere Girls, mwanahabari alijaribu kuenda kuripoti kipindi ambapo maafisa wa polisi walikuwa wanamuingiza bwana Cleophas Malala kwa gari. Polisi waliweza kumrushia huyu mwanahabari teargas, na ni msichana bwana.
And those are live pictures from the county of Nakuru, where we have Cleophas Malala, who was blocked from interacting with students from Butere Girls High School to rehearse their play, which is called Echoes of War, ahead of their planned performance on Thursday morning. That's tomorrow morning. The girls are spending the night at Kirobon Girls High School, and I can see Ruth Sarmwe is there standing by. Ruth, maybe if she can, I don't know if she can hear me yet. Ruth, what exactly is happening? Please bring us up to speed.
Who couldn't come in.
Dan, hell has just broken loose here at Kirobon Girls High School, where the Butere girls are spending the night alongside other students from different schools ahead of their performance, which was slated to happen tomorrow morning. And just some few minutes ago, the police threw tear gas canisters and they were trying to disperse journalists from covering or just holding brief to see what would happen. Remember, just as you had mentioned, former Kakamega Senator Cleophas Malala had arrived here at around 5 p.m. and he was denied access into this school ahead of their play tomorrow. And they were just trying to rehearse. And with him, he was carrying court orders that were directing him as One of the script writers of that play to interact with the students and help them rehearse so that they could have a good performance. We were able to interact with the teachers of the students who had arrived earlier on in the day at around 3:45 p.m. And while we were here, we were also not allowed to access this venue. So since around 7 p.m., we've been here, just standing here. We've not been able to be told anything by police officers. And just a few minutes ago, right now, I've just heard there's a tear gas thrown here. We have to move because there's a tear gas. Jesus! Remember, all this is happening when just a few meters from where the students are. So that's what is happening. We are moving away so that we cannot inhale
Ndio wanarusha ingine, ndio wanarusha ingine, ndio hiyo imerushwa.
smoke.
Ndio hiyo.
We'll take
Kuna kitu ambacho serikali inapaswa kutofautisha. Wanahabari huwa tumepewa hichi kitu kumaanisha kwamba tunajua kazi ambayo tunaifanya. Mwanahabari hapaswi kupigwa tear gas jinsi ambavyo nimeweza kuona wenzangu wanapigwa tear gas hapo. Cha kushangaza, wanahabari 6 wameweza kuumizwa na tear gas ambazo waliweza kurushiwa na wengine wamekimbizwa hospitalini. Wanahabari, yani maafisa wa polisi wanapaswa kuweza kudifferentiate, kutofautisha kati ya Cleophas Malala na mwanahabari mwenye anafanya kazi yake. Kazi ya mwanahabari ni mtu ambaye anafikisha ujumbe. Hapa hivi, wapenzi watazamaji, kitu ambacho serikali haitaki kabisa ni wananchi waweze kupashwa kile ambacho kiko ndani ya hii play, ndani ya haya maigizo, ndani ya hii drama ambayo wanafunzi hawa wa Butere walikuwa wamejiandaa nayo. Sasa kama serikali haitaki waweze kuperform, mbona wana arrest, wanakamata Cleophas Malala ambaye ni mwelekezi wao? Namba 2, mbona wanafungia hawa watoto kwenye nyumba? Watoto wameambiwa kwamba walale, hakuna kuriasi. Kumaanisha kwamba orders zimeweza kutoka from above kwamba zuia hawa watoto wasije wakanipea aibu. Sasa kama serikali haitaki kupata aibu, si wapeane ajira kwa vijana, si wapunguze ushuru, si watumie pesa vizuri, si waache mauaji. What a shame. Wazo lako ni lipi? Huu ni unyama. Tangu siku gani mwanahabari anapigwa tear gas? Mimi nilikuwa nafikiri kwamba sisi wanahabari tukiwa na hichi chombo, hichi kifaa cha wanahabari, hatupiwi tear gas kwa sababu tuko na uhuru wa kufanya kazi. Tuko na uhuru wa kupasha wananchi kila ambacho kinaendelea. And that is the reason as to why tukaweza kupewa press card. Jinsi ambavyo umeweza kuona huyu mwanadada anapigwa tear gas for no reason, for only telling Kenyans the truth. Ingekuwa ni maafisa wa polisi wanashambuliwa, si wangekuwa wanataka na wao Wakenya waweze kupashwa, serikali iweze kupashwa kwamba wamepata mashambulizi mahali. Why are they acting as if they are from heaven? Okay, kama walikuwa wametumwa kumkamata Cleophas Malala, si wangeenda na Cleophas Malala peke yake, waachane ni mwanahabari afanye kazi yake?